Hii ni Duniani Leo, naitwa Mary Mgawe. Karibu kupata yanayojiri ulimwenguni. Kiongozi wa upinzani nchini Kenya asisitiza nia ya kuapishwa. Serikali ya Marekani yazusha hofu Umoja wa Mataifa. Meli zilizokamatwa zikiwa na utambulisho wa Tanzania bado zazua mjadala. Katika wiki chache zilizopita, meli mbili zinazosemekana kuwa ni za Tanzania zilikamatwa katika sehemu tofauti kama vile Ugiriki na bahari ya Atlantiki kwa madai ya kubeba na kusafirisha bidhaa haramu katika bahari ya kimataifa. Mwandishi wetu Idd Ewesu kutoka Dar es Salaam anaripoti zaidi.
Meli ya kwanza ilikamatwa siku moja baada ya Christmas katika bahari Atlantic ikiwa imebeba tani 1600 za dawa za kulevya aina ya cocaine ambazo zilikuwa zimefichwa katika matenki ya mafuta. Na wiki moja iliyopita meli nyingine ilikamatwa huko Ugiriki ikiwa imebeba tani 410 za vilipuzi. Meli hiyo ilikuwa na wafanyakazi wanane, raia wawili wa Ukraine, watano wa India na mmoja wa Albania. Ilikuwa ikielekea katika mji wa Misrata huko Libya. Umoja wa Ulaya na wa Mataifa waliweka vikwazo kuwauzia silaha nchi ya Libya tangu mwaka 2011. Kukamatwa kwa meli hizo zikiwa na utambulisho wa Tanzania kumezua mjadala mkubwa katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Mamlaka zinasema meli hizo hazimilikiwi na Tanzania bali zilikuwa na usajili wa Tanzania. Julius Nguhula ni mtaalamu wa masuala ya usafirishaji baharini. Tulimuuliza kwa nini meli hizi zinapata usajili wa Tanzania ili hali hazimilikiwi hapa nchini.
Inawezekana kabisa kwamba meli ikawa ya nchi nyingine lakini ikawa ina bendera ya Tanzania. Hii inatokea kwa sababu ifuatayo. Kwa mfano, Marekani wanaweza kuwa wana meli pale. Kunaweza kuwa na mmiliki wa meli Marekani, halafu akawa ameamua kwamba atumie nchi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu nchi ile inaweza kuwa inamtoza kodi kubwa sana. Inaweza kuwa ina viwango vyake, inataka wale wanaoajiriwa mle ndani wawe na viwango fulani. Sasa wenye nini, wamiliki wa meli, ili kukwepa hizo gharama, wanatumia nchi nyingine ambayo inaweza kuisajili hiyo meli kwa gharama nafuu zaidi. Hilo tendo linaitwa flag of convenience. Maana yake kusajili meli katika nchi yako, lakini hiyo meli sio humiliki hiyo meli. Yes.
Maafisa wa mambo ya nje ya Tanzania waliiambia Sauti Amerika kuwa bado hawajapata rasmi taarifa za meli hizo. Kulingana na wataalam, kwa miaka kadhaa sasa ofisi ya usajili wa meli za kimataifa iliyopo Zanzibar imekuwa ikisajili meli nyingi zikiwa mali ya Korea Kaskazini na Iran. Na hii si mara ya kwanza kwa Tanzania kujikuta katika mgogoro huu. Mwaka jana Tanzania ililazimika kufuta usajili wa meli 45 kwa kukiuka vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Korea Kaskazini.
Sasa hivi kila meli itakayoonekana kwamba ni ya Tanzania, kwa sababu wanaangalia records. Meli ya kwanza imekamatwa, mara sio mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu. Kwa hiyo itakuwa sasa ni shida hiyo biashara. Hiyo flag of convenience hiyo ya usajili wa kutumia nchi ya Tanzania au nchi yoyote badala ya nchi fulani ni biashara kabisa nzuri sana, kama ikiwa handled vizuri, isiyokuwa na matatizo. Sasa biashara kama hiyo tutaikosa, maana kila sehemu atakapoona meli kama hiyo anakamata, watakapoona wanakamata, lazima uangalie sana.
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Wesu, Sauti ya Amerika.
Na kiongozi wa upinzani nchini Kenya katika muungano wa NASA Raila Odinga amesisitiza nia yake ya kuapishwa kama rais wa wananchi wa Kenya hata kama atakuwa uhamishoni. Kenya ilifanya uchaguzi mwaka jana na kumwapisha Uhuru Kenyatta kuwa rais. Mzozo wa kisiasa umezuka baada ya upinzani kudai kuwa uchaguzi huo ulikuwa batili. Mwandishi wetu Kennedy Wandera amefanya mahojiano na Raila Odinga. Kwanza akamuuliza kwa nini ni muhimu yeye kuapishwa wakati kuna serikali nyingine madarakani.
Na sasa baada ya kuapishwa nini kinafuata? Maanake kuna wale wanaosema kwamba sawa, utaapishwa, lakini utaapishwa utahudumu kwa afisi gani? Kwa sababu Ikulu ina mwenyeji. Utaapishwa uelekee wapi?
Kuapishwa ni kuhalalisha uchaguzi. Tutasema kwamba serikali bandia iko ofisini, lakini serikali wananchi kamili ambayo iko nje ya ofisi, na tutafanya kazi kama serikali. Tutateua baraza ya mawaziri na tutaanza kufanya kazi. Unajua, inaweza kuwa hata serikali in exile ambayo iko nje.
Hususan Marekani imekuwa ikiwaeleza upinzani kwamba hamwezi kutumia njia ambazo ni kinyume na katiba kutafuta madaraka. Unazungumziaje hilo?
America ni marafiki, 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 wanaweza kutoa rai, lakini hawawezi kutulazimisha. Sisi sio koloni ya America. Kenya ni nchi huru, tutafanya vile sisi kama Wakenya tunataka kufanya. Kwa hivyo hiyo pendekezo sio sisi tunafuatilia mbali, sio sisi ambayo tunavunja katiba, ni Jubilee imevunja katiba, manake wame unda serikali ya bandia. Nasema imehalalishwa, imehalalishwa na mahakama ambayo ilikuwa imetishwa.
Ni vizuri umeweza kuzungumzia hili suala la ziara yako kutoka Marekani katika uwanja wa ndege wa JKIA. Najua hali haikuwa nzuri, tulikuwa pale, hali haikuwa inaridhisha, makabiliano kati ya polisi na wafuasi wako. Kuhisi kwamba hii siku unayosema kwamba utaapishwa, Wakenya huenda wakaumia zaidi kutokana na makabiliano sampuli hii?
Hiyo uamuzi sio yetu, uamuzi ya kutokuwa na fujo na kutokuwa na ghasia, watu kutouawa, hiyo ni mkononi ya serikali, sio sisi. Manake wafuasi wetu watu wa amani, watatoka kila mahali watakotoka kwa amani kuja kukutana hapo Uhuru Park. Najua serikali itajaribu sana kuwazuia ili isifanyike. Lakini sisi tumewambia serikali tutakuja kwa amani, wache sisi tufanye mambo yetu kiamani. Baadaye wakiona kama tumeapishwa na ni kinyume ya sheria, wanishike mimi, wanishtaki kisheria. Mkuu wa sheria tayari ametisha hata hiyo ni uhaini ambayo amesema ni ina fungu viwili, jela ya maisha au kifo.
Ni kiongozi wa upinzani Kenya Raila Odinga akizungumza na Sauti ya Amerika kutoka Nairobi. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na maafisa wa Palestina wameeleza wasiwasi wao kutokana na uamuzi wa serikali ya Marekani kuzuia mamilioni ya dola kwa ajili ya idara ya Umoja wa Mataifa inayohudumia Wapalestina. Marekani imetangaza jana kwamba inazuia msaada wa dola milioni 60 katika idara ya UNRWA iliyoundwa mwaka 1948 kuwasaidia wakimbizi wa Palestina. Mwenzangu Abdushakur Aboud amefuatilia mkutano na katibu mkuu wa UN Antonio Guterres na waandishi wa habari.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akizungumza na waandishi wa habari mjini New York ameeleza wasiwasi wake kutokana na uamuzi huo wa Washington.
In UNRWA, I am
Nina wasiwasi mkubwa na nina matumaini makubwa kwamba hatimaye itawezekana kwa Marekani kuendelea kufadhili UNRWA ambayo Marekani imekuwa ikitoa mchango mkubwa.
Akizungumza na waandishi wa habari jana, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Marekani Heather Nauert anasema Marekani haikuzuia msaada wote kama vile Rais Donald Trump alivyotishia kufanya mapema mwezi huu.
We committed a voluntary
Tumeahidi kutoa mchango wa hiari wa dola milioni 60 kwa sasa kwa ajili ya mwaka 2018 na tutazuia dola nyingine milioni 65 hadi tutakapotafakari upya.
Hatua hii inafuatia ujumbe wa Twitter wa Trump mapema mwaka huu akisema haoni maana ya kutoa fedha nyingi kwa Wapalestina wakati wamekataa kuzungumzia amani na Waisrael. Siku ya Jumapili akizungumza katika mkutano wa baraza kuu la chama cha ukombozi wa Palestina PLO, Rais Mahmud Abbas wa Palestina anasema rais wa Marekani anabidi kuona haya kwa kusema Wapalestina hawataki mazungumzo ya amani.
Tunaweza kusema hapana kwa mtu yoyote ikiwa mambo yanayohusu hatima yetu na watu wetu. Na sasa tunasema hapana kwa Trump na hapana kwa wengine. Hatutokubali mradi wake.
Jukumu kubwa la idara ya UNRWA ni kutoa huduma za afya, elimu na huduma nyingine muhimu kwa Wapalestina wanaoishi Ukingo wa Magharibi, Gaza, Jordan, Lebanon na Syria. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Bunge Balozi wa Umoja wa Afrika hapa Marekani Arikana Chihombori Quao ameiambia Sauti ya Amerika kwamba viongozi wa mataifa ya Afrika wameghadhabishwa na matamshi ya matusi yaliyoripotiwa kutolewa na Rais Donald Trump. Amesema anatarajia hatua zingine za kidiplomasia kuchukuliwa, ikiwa ni pamoja na kususia hotuba itakayotolewa na Rais Trump kuhusu hali ya taifa. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Heather Nauert amesema kuwa Marekani ina uhusiano wa karibu na nchi za Haiti na mataifa ya Kiafrika. Steve Bannon aliyekuwa afisa wa juu wa masuala ya mkakati katika White House amekataa kujibu maswali jana Jumanne kutoka kwa wabunge ambao wanachunguza Russia kuingilia kati uchaguzi wa Marekani mwaka 2016. Bannon alikuwepo kwa saa kadhaa mbele ya kamati ya upelelezi katika bunge ambayo inafanya uchunguzi wake kuhusu Russia. Kamati ilijibu kukataa kwa Bannon kujibu maswali kwa kumpa hati ya kisheria ya kumwita rasmi. Ufaransa inaitaka Uingereza kuchangia fedha nyingi zaidi kukabiliana na mzozo wa uhamiaji unaoendelea karibu na mji wa bandari wa Calais ambao ndio njia kuu zaidi ya kuingia Uingereza. Mamia ya wahamiaji wanaishi katika mazingira mabaya kwenye kambi zinazozingira mji huo wa Ufaransa. Hata ingawa barabara zinazoelekea kwenye mji huo zimezungukwa na nyaya za umeme, wahamiaji bado wanajitahidi kufika Uingereza. Naam, na katika masuala ya teknolojia tuungane na mwenzangu BMJ Muridhi kutuarifu yanayojiri.
Nam, asante Mary. Huku bei ya mafuta ya petroli na dizeli ikiendelea kupanda na uchumi kudorora katika maeneo mbalimbali ulimwenguni kote, kampuni kubwa za kutengeneza magari zimekuwa zikifanya utafiti kwa njia mbadala ya kufanya magari kutembea bila kutumia mafuta. Kampuni ya kutengeneza magari ya Ford ina mpango wa kuongeza maradufu idadi ya magari yanayotumia umeme, na wimbi kubwa la uwekezaji limeendelea kushuhudiwa huku makampuni makubwa ya kutengeneza magari yakiwekeza zaidi ya dola bilioni 90 za Kimarekani katika utengenezaji wa magari hayo. Kulingana na shirika la habari la Reuters, makampuni hayo makubwa yananuia kutengeneza betri na magari mengi ambayo yanatumia nguvu za umeme yakichanganya na mafuta kidogo katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Lakini mwenyekiti wa kampuni ya Ford Motors Bill Ford Jr. amesema kuwa ingawa kampuni hiyo inawekeza dola bilioni 11, bado ana wasiwasi kuhusu jinsi wanunuzi watakavyokubali magari hayo. Naye Mike Jackson ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni kubwa ya uuzaji magari hapa Marekani, AutoNation, anasema kwamba kampuni ya Tesla iliyoanza kutengeneza magari ya umeme inakabiliwa na ushindani mkubwa, na anasema kufikia mwaka wa 2030 magari yanayotumia umeme huenda yakawa kati ya asilimia 15 na 20 ya magari yote hapa Marekani. Uwekezaji katika utengenezaji wa magari ya kutumia nguvu ya umeme kufikia sasa umegharimu takriban dola bilioni 19 hapa Marekani, bilioni 21 nchini China na bilioni 52 nchini Ujerumani. Na hata hivyo, kampuni ya Volkswagen ndiyo itakayowekeza pesa nyingi zaidi kwa kutengeneza magari muundo wa 300 plus. Kampuni hiyo ina mpango wa kutumia dola bilioni 40 kufikia mwaka wa 2030. Lakini licha ya yote hayo, wachambuzi wa masuala ya teknolojia wanasema mwisho wa yote wanunuzi ndio watakaoamua mafanikio ya magari hayo. Kwako Mary.
Shukran sana kwa nasi. Asante sana BMJ kwa taarifa hiyo ya teknolojia. Na kutoka hapa Washington DC, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea kipindi hiki, naitwa Mary Mgawe na kusituonane tena hapo kesho.